Nini ambacho kwamba kinaweza kuwadhibiti watoto wetu wasiweze kwenda katika mazingira ambayo hayaridhishi? Hakuna kitu kitakachowadhibiti watoto wetu isipokuwa ni Qur'ani al-Karim, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio inaweza kuwadhibiti watoto wetu waweze kutulia katika mifumo na utaratibu na usulubu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu hawa mimi nakuombeni, wana bomba mbili, na kuombeni, na kuombeni tena na kuombeni, tushirikiane nao mpaka pale itakapofika mahala wao sasa wanarejea katika miji yao, basi Mwenyezi Mungu nasi awe ametunyoshea mazingira yetu. Upo msemo miongoni mwa misemo ya huko nilikotokea, upo msemo unasema muyeni ni loje au muyeni ni lume, yani mgeni ni sawa na umande. Sawa sawa, eh? Ule umande si mnajua unapatikana muda gani? Ukifika baada ya muda fulani unafanyaje? Basi hawa tuwakaribishe, tuwe nao karibu. Umeona bwana, utafika wakati watafika mahala hawa watu watarejea kwao, lakini kubwa walilokuja nalo ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, na asije akatokea mtu akadharau na akakejeli jambo hili. Mimi sisemi kwamba Mungu amfanye kitu gani, asije akatokea mtu, naweka tahadhari, asije akatokea mtu akadharau wageni hawa ama ugeni huu na akakejeli, wallahi wa billahi wa tallahi atapata hasara. Sharifu mmoja alitembelea katika mkoa wa Singida. Kwa bahati mbaya, muda aliyokwenda kule Singida, yule bwana alifika Singida akakuta kuna miaka mitatu mvua haijanyesha Singida. Watu wa Singida walipomuona Sharifu wakamkimbilia na wakamwambia, Sharifu, tunakuomba fanya mambo yako yote, usituache hivi hivi, tuombee kwa Mungu tuyaone matone ya mvua. Kuna mwaka wa tatu hatujaona mvua. Sharifu akaambia kwamba mnaye mtu wa kuomba mvua, yeye akimwambia Mungu tu saa hiyo hiyo mvua inanyesha. Ila mtu huyo nyie mnamtafuta msikitini, wala hata hayupo msikitini, aswali mtu huyo. Lakini ndio yupo mtu huyo, ama ndio mtu huyo yeye ndo anaweza kumwambia Mungu mvua ikafanya. Watu wa Singida wakastaajabu, mbona anatueleza habari gani? Wewe ndio sharifu, wewe ndio sharifu, wewe ndio tuombea Mungu. Sasa huyo mtu asoswali tena tuombea Mungu mvua inyeshe, mtu wa namna gani? Sharifu akamwambia kwamba nachukueni hili nilowaambia. Sharifu kafanya mambo yake yote. Sasa safari ya kuondoka Sharifu, mabwana wale wanamsindikiza Sharifu. Ghafla yule mtu ajitokeza. Sharifu anaambia yule mtu nilokuambieni ambaye anaweza kuomba dua mvua ikanyesha, huyu hapa. Huyu Sharifu anaambia no, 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 msiseme huyu. Huyu ndiye atakayesema na Allah mvua inanyesha, si mimi na usharifu wangu. Wale mabwana wakamwendea yule bwana, bwana sasa tuombee Mungu. Umeona bwana, kwa heshima ya Sharifu. Sharifu akamwambia msiseme kwa heshima ya Sharifu, huyo bwana pigeni magoti aombe kwa Mungu, huyu mvua itanyesha. Yule bwana akamrudia Sharifu akamwambia, lau si wewe kwanza umenijuaje? Akamwambia Sheikh, omba dua. Sharifu akamwambia kwamba lau si wewe kwa ujeuri wao hawa nisingelifanya kitu chochote. Sawa eh? Na kwa dharau zao hawa nisingelifanya kitu chochote. Yule bwana akanyanyua kinywa chake kumwambia Allah, ya Rabbi, sasa tuwaomba mvua inyeshe, waja wako Wanasingida tuna hali mbaya, miaka mitatu mvua haijanyesha. Unaambiwa kwamba kila mmoja alishika kilichokuwa chake, wanakimbilia kwenye magodauni ya serikali, mvua imefanyaje? Mvua imekuja. Kwa hivyo basi, nini target yangu? Nini malengo yangu? Tusidharauliane na isije kutokea mtu akafika mahala akaona kwamba akajiona sisi ni bora kuliko ugeni uliotuijia. Mimi nimwambie hivi, pengine na sema tena, pengine Allah ndo amekuja kuinufaisha Bomba Mbili. Siku moja nilipata kujiuliza na walimu, nilitoa challenge moja, kwa nini Bomba Mbili kuna wanawavyuoni wengi alafu maendeleo ya dini hakuna? Mwenyezi Mungu atufungulie njia.
Amin.
Mwenyezi Mungu atukubalie haya tunayozungumza.
Amin. Amin.
Allah, twakuomba wewe pweke ndo usomethilika, wewe huna mfano kwa baraka za ugeni huu.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu tukunjulie Bomba Mbili yetu.
Amin ya Rabbil alamin.
Tuwapate maimamu wa baadaye.
Amin ya Rabbi.
Niwape faida ndugu zangu watukufu wa Islam. Leo dunia inamtafuta hafidhul Qur'an. Kama hamjui, dunia inamtafuta hafidhul Qur'an. Na itafika wakati kama Qur'an hujahifadhi wewe hutufai tena hapa. Kama Qur'an hujahifadhi hutufai. Ndio dunia inataka namna hiyo. Hivi ni vitu ambavyo kwamba bwana viko wazi. Kwa lazima tuyapende haya majambo. Sisi sasa inawezekana tumechelewa, hatujahifadhi Qur'an. Tunajua tukuisoma kwa kuitazama. Sasa bwana, muda tena haupo, tushaingia kwenye majukumu. Watoto wetu sasa tufanye maandalizi. Hatujachelewa. Allah sikatupa watoto au watoto ndio kufanyaje? Wa kujifakhiri. Tusije tukawa kama wazee fulani. Yeye ana kundi la watoto na bwana, mimi na jamaa zina chest hizo, acha mchezo wako kabisa. Mimi nikipita na jidai. Lakini hao siku ya kifo chake yule mzee wanatafuta nani atamswalia, nani atamkosha baba yao, nani atamswalia baba yao, nani atasema ataomba dua. Inshallah sasa. Kwa hivyo tusio kama hao wazee waliozungumza maneno ya namna hii. Sisi tufike mahala kwamba hawa watoto tuliowapewa, Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni sababu na wao ya kuhifadhi kitabu Allah. Ratiba kesho insha Allah biidhnillah, panapo uhai na majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ratiba itaanza asubuhi na mapema. Naweza nikasema takriban kwenye muda wa saa 2 na kuendelea. Watu watakapopata tu kufungua vinywa, tunaingia uwanjani hapo. Mimi niseme hivi, hata tukiwa watatu jambo litakuwepo hapo. Umeona bwana eh? Hata tukiwa watatu jambo litakuwepo hapo. Kwa hiyo kila anayesikia sauti hii, mwana Bomba Mbili, wallahi mimi namwambia kwamba bwana asisite kuja, aje starehe. Kaka, zungumza ukweli wako. Tumestarehe hapa, hatukustarehe? Hapa tunastarehe, hatukustarehe? Nani anaswali huko anafikiria na deni? Yuko wapi? Aonyeshe, alionyeshe kidole chake. Kama kuna mtu ameswali hapa anafikiria kwamba kuna sehemu anadaiwa, anyoshe kidole chake hapa. Shekhe, tumestarehe. Sheikh mpaka hapo. Tumefanyaje? Tumestarehe. Bwana mmoja hapa ananiambia, kaka, umejuaje? Allabibu takfihi ishara, alhalu yantiq. Sasa tumeswalishwa hapa na makamu ajili.
Allah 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 Allah.
Tumeswalishwa na imamu hapa, kaswalisha na makamu ajili.
Allah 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 Allah.
Kijana wa watu. Halo, namna gani nataka tupewe nini? Makamu ajili imesoma Qur'ani inabembelezwa shekhe. Na nyinyi maamuma mliopo kule mnashawishiwa kwamba tulieni katika swala, mko katika swala. Inna a'tainaka al-kauthara fasalli li rabbika. Wapi? Alhamdulillahi rabbil alamin. Wapi? Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah.
Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin.
Yallah.
Unataka nini tena? Nini unataka? Allah kulipe. Allah kulipe sana. Allah kulipe sana. Tumeswalishwa na makamu aje. Alafu unakuja kufika mahala from nowhere unasema kwamba oh watu hawa sijui itatoka. Ah, wewe wapi bwana wewe? Acha bwana. Acha mipango hiyo bwana. Acha kabisa mipango hiyo. Kwa hivyo kesho tunaamini kabisa kwamba tutastarehe inshallah mpaka na wageni wetu. Mimi nasema hivi. Sasa natoa tamko la kukwambieni hivi, yani hapa mlipo mko sehemu salama, mko katika mikono salama, jisikieni kama mko Unguja. Jisikieni kama mko Unguja. Hakuna mtu yoyote ambaye kwamba anaweza kuthubutu kusema kwamba mimi sijui namna gani nimetokea wapi. Akitokea mtu wa namna hiyo ni face moja kwa moja. Brother Thabit, kuna mtu yuko 1 2 3. Inshallah mpaka hapo. Umeelewa vizuri eh? Niambie tu wala hata usiogope. Sawa sawa. Nasema muwe na amani. Inshallah mpaka bahati nzuri moja katika miongoni mwa maamuma tulioswali nao hapa wako watu wa usalama. Inshallah mpaka hapo kwa sababu sisi ni watu wa system na tunafahamiana. Nimemwona bwana mkubwa yupo hapa, alhamdulillah, mambo ni mazuri, hakuna hata shida yoyote. Sawa sawa bwana. Kwa hivyo alhamdulillah, mimi nashukuru. Kesho ratiba yetu itaendelea hivyo, na bwana wewe kesho usiache kusoma makamu ajam.
Allah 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 Allah.
Makamu ajam usiache kusoma. Na mzee wangu hapa al-akhi al-karim kule anatabasamu tu maskini ya Rabbi. Hivi vitu bwana vina raha bwana. Umeona? Ndio maana kila siku vijana Ramadhani. Ndio maana kila siku tunasema kwamba bwana hizi ilmu ni wakati wa kuzisoma sasa. Sawa sawa eh? Sikia tu makamu nini? Mshaona mpaka bayati nini? Hii bayati ina furui zake, ina matawi yake. Sawa sawa bwana? Lazima ifike mahala uelewe kwamba bwana bayati hii bayati asri, hii bayati umeona bwana, bayati shuri, hii bayati Hussein, hii bayati Karad, jawabu. Hivi vitu vijulikane. Utaleta raha huko mbele. Kama hivi kumbe bwana, kama bwana hapo manake kumbe alikuwa anajidai na silaha zake alizonazo. Raha mustarehe. Mshaona mpaka hapo. Lakini yule bwana mkubwa yuko wapi yule? Yule ndugu yangu kari mwingine aliyosoma yule ustadhi mwingine yuko wapi? Yule aliyosoma tajwidi yuko wapi yule ndugu yetu mwingine?
Huyo huyo.
Chuma hiki hapo. Nenda kote alipokwenda lakini hakuiacha makamu soba. Makamu soba kaionja. Na akitoka alipokuwa amesoma makamu soba alikuja kusoma makamu sika, akawa anastarehe nayo. Sasa yupo tena pale kama yuko na ngalao huko kwao baharini huko kama anavua sasa.
Allahu Akbar.
Raha sana Imam. Imam, tukuombe kaka, uje utuombea Mungu tuweze kuangalia harakati zingine za kuandalia hao mabwana chakula, lakini pia vile vile kuna ndugu yetu, unaona watu wa kheri bwana. Kuna ndugu yetu yeye amefikiria kitu ambacho sisi hatukuwa nacho. Unaona bwana? Sisi hatukuweza kufikiria kwamba watu watalala wapi na mahali wanapolala kuna usalama gani, lakini Mungu amempa ilhamu ya kutambua kwamba bwana mahali watakapopumzika hapa patakuwa na umbu. Tumuombea Mungu sana. Kaleta chupa zima lile la dawa ya umbu. Yupo ndugu yetu ambaye akabeba chupa la dawa ya umbu kaleta hapa. Mwenyezi Mungu akulipe bwana. Allah akulipe.